Best shows ever.
Yo, hello guys, ni Ajeni, hope mko fiti. So kama kawa kama dawa, kitu cha kwanza ni unajua ukifika hapa hivi una make sure umesubscribe, na ukisubscribe usahau kutana notification bell so that nikipost update ya mapema unakuwa mtu wa kwanza kabisa YouTube inakunotify kuwa nimekuja na chai na umbea ambao uko hot kabisa. Na niliwaambia kuwa mimi ni mtu ambaye hapa hivi nitakuja na nisimame na ukweli. Mimi hakuna side, siku yote nitakuja kusaidi na ubaya ama ubaya ama niseme niwekeaje ili you understand. Like kama kitu ni kibaya siwezi support kabisa. Mimi nitasimama na nitasupport kitu kizuri cause nimaifanya mabaya na hiyo mabaya nilifanya kuwa yalini cost sana tena kwa sana. So kama kawa kama dawa, make sure umetuma kale comment safi kabisa, na ukituma comment safi usahau kale emoji. So leo hii by the way niko hapa na maneno kama tatu pekee ambayo nataka niyaeke wazi na tuweze kuelewana na tuweze kusikizana. Okay. Hapa hivi mimi hapo nyuma mmekuwa mnaona like nimekuwa sana like natetea Farida, nasema brother yangu amoe Farida ama afanye nini na nini na nini na nini, but sikuwa najua hidden story yenye iko hapa hivi. Sikuwa najua Farida pia anaweza kuwa anafanya uchafu kama yenye alifanya. Sikuwa najua Farida anafanya kitu kama yenye alifanya yenye ilitokea jana, yenye ukweli wote ulikuja kwa meza. Unaona, sikuwa najua kitu kama hiyo. Which is nitasema kama kweli bro, mimi hapo hivyo nilikuwa nakukosea, which is ulikuwa unajua ukweli wote but ulikuwa unaufichia ndani. Mimi nitasema I'm sorry kwa kuwa nilikuwa na kuforce ufanye kitu ambacho ulikuwa unajua madhara yake, mwisho itakuwa mbaya. I'm sorry kwa hilo tena sana bro, nisamee. Na pia kwa fans mnisamee tena sana. Kitu kingine yenye kwa hapa hivi na yenye nataka pia niseme ni bado tu kwa Farida ni moja. Nimesoma comment zote na mimi nitawaambia kitu kimoja ni Farida yeye kuwa una claim kuwa unataka vitu zingine zenye sijui brother yangu zenye alikuwa nazo zako. Sawa, unataka vitu zenye brother yangu alikuwa nazo zako. Lakini tuelezane, we kama unataka hizo vitu, mbona pia usiambie familia yako ibebe zile vitu zenye brother yangu aligharamika kwako, zenye amekufanyia wakati yenye mlikuwa vizuri, vitu zote zenye amekufanyia zote, mbona pia wewe msirudishi hizo vitu ndio pia mpewe zenyu? Mimi nitakwambia kama kuna anything ambayo ilikuwa yako ama yenye inasoma brother yangu ako nayo, hakuna mtu amekataa kukupatia. But fact is, ama kitu yenye iko hapa ni moja, pia wewe rudisha vitu zenye brother yangu aligharamika kwako, haswa sana kwa familia yenyu. Twende draw. Brother yangu ameteseka, amepitia mingi, na niko hapa mimi nisema huyo ni brother yangu na ni damu yangu, na nitastand naye kwa uzuri na ubaya, nitasimama naye na mtamdhulumu eti juu yeye huanga sometimes anafanya nini, anaachilia tu vitu zinaenda hivyo. Mimi nitasimama naye na nitastand na yeye mpaka mwisho. So kama unataka vitu zako pia wewe make sure vitu za brother yangu zimerudi. Kwanza by then sitakudanganya, mimi umenikasirisha na umenibo sana kwa kuwa nilikuwa nakupigania, kumbe sikuwa najua wewe ni nyoka ambaye imeficha makucha ndani. By the way, unaendaje kuzaa na Jay huko hivyo? Na unajua Jay ni best ya brother yangu, hadi tena unakuja paka inafika at a point kumbe hata ni mimba ufanya kutoa, alafu ulikuwa unajaribu kuhide hiyo story. Unaona? So mimi naweza kuambia tu like mimi nimejamu na wewe vibaya tena sana, lakini hope umeget point yangu, cause right now nimeona hapa hivi nikuambia, na pia ukuja hapo upitie comment zenye fans watakuwa wamefanya nini, wamecomment hapo hivyo, rudisha vitu za brother yangu pia wewe upate zako, na kama unataka kurudisha za brother yangu pia wewe sahau na zako. Hiyo ndio point nimekuja kuambia hapa hivi. So guys, sina mengi, lakini hivyo ndio kuko, cause ameshinda, amesumbua sana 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 tena zaidi, paka anasema kuwa anataka kushtaki brother yangu. But mimi nitakwambia kama hata unashtaki brother yangu, mimi nitasimama naye, cause pia yeye anakudai. Pia anakudai. So do chochote unataka, lakini ujue mimi niko na brother yangu kwa mgongo. Na kitu kingine guys ni make sure tu like umeacha ile comment yenye kwa at least na advice yenye inaweza ni advice pia advice brother yangu. Cause mimi na brother yangu sasa tuko in good terms by the way, tunacheka sasa, tunakula meza moja, tunafurahia. Sijakuja kwa maneno mingi, ila imekuwa tu hayo tu peke yake. Nawapenda sana tena zaidi mafans wenye mnatusupport na pia mnaendelea kutupatia advice, lakini wenye mnatuchukia sisi hatuwachukii, tunawapenda hivyo hivyo venye nyinyi mnatuchukia na sisi tunafanya kuwapenda. Na before utoke hapa hivi, make sure umesubscribe, na ukisubscribe usahau kutano notification bell.
Usisahau kutana notification bell, na kama kawa kama dawa, siku zote nikimalizia huanga nasemaje? Always peace.